Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathira. Alhamdulillahi kathira. Wa subhanallah bukratan wa asila. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ama leo na katika wakati huu nitaelezea umuhimu wa udhu. Kama Muislamu, basi udhu ni muhimu kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia al-udhu silahul mu'min, udhu ni silaha kwa muumini. Kwa hiyo udhu unamlinda mtu au Muislamu kwa mambo mengi, ama shari za kibinadamu au shari za kijini. Udhu una mipangilio yake, udhu una nafasi zake katika viungo. Udhu ni faradhi, ni jambo ambalo kama la kiibada au la kiibada, hawezi kufanya mtu baadhi ya ibada kama hana udhu, kumaanisha kwamba udhu ni jambo muhimu kwa Waislamu. Faradhi za udhu ni sita kama tunavyoambiwa katika vitabu na baadhi ya mashekhe waliotunga vitabu. Faradhi ya kwanza ya udhu ni kutia nia. Hii nia hii ni muhimu sana, na nia mahala pake ni nyoyoni, kwa sababu jambo lolote katika ulimwengu lazima ulitilie nia. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kwa hiyo jambo lolote lazima liambatane na nia. Kwa hiyo jambo la kwanza katika udhu ni nia. Nia ya udhu. Ile nia ni faradhi peke yake katika udhu. Faradhi ya pili ya udhu ni kuosha uso. Uso ni kiungo muhimu kwa binadamu. Tunavyoambiwa na fadhila zake katika huu udhu, ukinawa katika uso basi unaongezeka nuru, na yale madhambi ya katika uso ya kutizama mambo ambayo hayatizamiki au ni haramu kuangalia mambo yale, mtu akitia udhu basi madhambi yake yanaporomoka kwa ajili ya kutia udhu, kumaanisha kwamba udhu ni jambo muhimu sana. Ama kiungo cha pili au faradhi ya tatu ya udhu ni kuosha mikono. Na mikono vile vile pia ni jambo muhimu katika viungo vya mwanadamu. Vile vile vikitiwa udhu viungo hivyo, madhambi ya kwenye mikono basi yanaporomoka kwa sababu ya udhu. Kwa hiyo bado tuendelee kujua kwamba udhu ni muhimu. Na faradhi ya nne ni kupaka kichwa. Kuna kuosha na kupaka, ni kupaka kichwa. Na faradhi ya tano ni kuosha miguu, na faradhi ya sita ni utaratibu. Kama ilivyopangiliwa basi ndivyo hivyo hivyo mtu anatakikana atie udhu. Kwa hiyo udhu ni muhimu kwa Muislamu na kijamii nzima. Maana ilipokuja corona tu hapa watu wengi wakaambiwa wanawe, unaona. Lakini kwa vile Uislamu tayari wamezoea kunawa, basi ikawa hakuna shida yoyote, kwa sababu kila baada ya kipindi cha swala basi tunanawa. Wengine tunaswali dhuha. Kwa hiyo mtu akimaliza kuswali alfajiri anaswali tena saa 4 au saa 5, anakuja tena swali saa 7. Kwa hiyo ikawa ni jambo rahisi sana. Kwa hiyo udhu Waislamu ni muhimu, hata kama huswali basi hebu weka udhu. Udhu ni kitu muhimu sana. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.